Okay, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii nafikiri ndio itakuwa kama ile ya Uliza Ujibiwe ustadhi. Tunataka kidogo, maanake watu wengi sasa hivi wamekuwa wanaona haya sana kuuliza jambo, kwanza kuhofia kwamba ataonekana vipi, yani siku zote hujui wewe.
Kweli?
Sasa hiyo imewarudisha watu katika kuuliza maswala ambayo kwamba ni ya dini.
Sawa sawa.
Sasa swala langu la kwanza, je, ni fadhila zipi ambazo zinapatikana katika kumi ya kwanza ya Ramadhani? La pili, je, katika hii kumi ya kwanza ndio wanasema kumi ya maghfira. Je, ikiwa hautosamehewa katika kumi ya maghfira, je, kumi inayokuja ya rahma iko kusamehewa?
Naam.
Tatu, ni ujitolelee vipi ili upate kujua kwamba umesamehewa na Ramadhani yako imetwii?
Naam, naam.
Umeona? Nne, wale ambao bado wanaishi na wale ambao hawajawaoa, tunaweza kuwa na mchakato gani, yani kuwafanya kwamba kwanza waoe, wasiogope kwamba kama sasa hivi unashangaa ni kwamba mtu anaishi na mtu ambaye kwamba hajamuoa, na imekuwa ni kama ndo tabia na imekuwa na uoga fulani, mtu anaona ile kuoa ni jukumu kubwa sana. Je, ni mchakato upi yani wa unahisi kwamba inaweza kuwasaidia hawa ambao kwamba hawajaoa ili waweze kuoana? Umeona? Basi kwa hayo machache kwanza, alafu tutaendelea mbele inshallah. Shukrani sana.
Asante. Asante sana Ustadh Yasir Ahmad. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi nadhani anauliza maswali si kwamba labda hajui, anauliza maswali kwa ajili ya wengine waweze kufaidika, na alhamdulillah tutashirikiana mimi na yeye ili kuweza kupata faida nyingi. Na jambo la kwanza, ameuliza swali lake la kwanza ni kwamba ni ipi fadhila mtu anayopata katika kumi ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na vile vile hapo hapo kwamba ikiwa mtu hatoweza kusamehewa katika kumi hii ya kwanza, je, ana chance ya kuweza kusamehewa katika kumi ya pili na ya tatu na kadhalika? Nafikiri ndio swali la kwanza, tunaweza tukujitahidi. Kwanza ifahamike mwezi mtukufu wa Ramadhan ulipokuwa unaingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuelezea, na katika khutba yake ya mwisho ambayo alikuwa akielezea watu alisema, ya ayuhan nas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bil barakati warahma wal maghfira, kwamba enyi watu, hakika umewajieni kwenu mwezi ambao kwamba mwezi huu ni wa baraka na ni wa rahma na ni wa maghfira. Imegawanyika katika sehemu tatu. Ameanza na baraka na rahma na maghfira, na hizi ndio katika hizi kumi tatu, ingaje pia maulama wametofautiana, wanasema ni mwezi wa maghfira, ni kumi ya maghfira, ni kumi ya baraka, ni kumi ya rahma na kadhalika. Lakini kwamba tuelewe, kumi ya kwanza thawabu ni nyingi ambazo ndio mwanadamu ameingia katika kumi ya kwanza kujikurubisha na kujinyekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na baadhi ya mambo mengi ambayo yamepita nyuma. Kwa hivyo anaingia katika kumi ambalo ni la kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, kama vile ilivyotangulia mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Yaani mwezi hizi miwili zimetangulia kwa ajili ya kujiprepare kuweza kuikabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio naona kuna watu alhamdulillah wameweza kufunga, labda mwingine amepata mfunga mwezi mzima, amefunga siku 15 au siku moja au siku mbili. Ndio maana Mtume hata katika hadithi yake maarufu madhumuni anasema kwamba Rajab shahrullah wa Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Katika hii hadithi Mtume anasema basi jitahidini mfunge katika mwezi mtukufu wa Rajab au katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwezi mtukufu wa Shaaban mnafunga hubban linabiyikum, kwa mapenzi ya mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili kuweza kujiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo kwenye hii kumi ya kwanza mwanadamu anajiandaa kwamba kutaka zaidi msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri swali ilikuwa katika swali ilikuwa inakuja
Ndio, swala la pili ni kwamba okay, umezungumzia kuhusu kwamba kusamehewa.
kusamehewa, na thamani kusamehewa, kwamba je, mwanadamu ikiwa hajasamehewa katika kumi ya mwanzo, je, anaweza kusema katika kumi ya pili? Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kando na kwamba anasema kwamba yeye ni shadidul iqab, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghafurur rahim. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kunaye, yani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kuwa na mazungumzo lugha yake baina yake na waja wake aliwaumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona kwamba anakuja anajipendekeza yani kwetu, ananyenyekea kwetu, na ile hali ana uwezo, ni shadidul iqab, yani kwamba yeye ni mwingi wa kutoa adhabu, Na vile vile lakini ni Ghafur Rahim, ni mwingi wa kutoa msamaha, na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia maneno aliyosema kwamba kila matendo ambayo anayoyafanya mwanadamu ni ya nafsi yake anajilipa, lakini akasema illa saum annahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa saumu kwamba ni yangu na mimi ndio nalipa saumu. Kwa hivyo mwanadamu yupo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kweli Allah atakuwa hajakusamehe katika kumi ya kwanza, una chance katika kumi ya pili, chance katika kumi ya tatu. Na unaona katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itakuwa ashaqiyun shaqiyun man lam yughfir fi shahr Ramadhan, yani atakuwa ni muovu, muovu wa zaidi ya uovu yule ambaye Ramadhani imepita alafu yeye mwenyewe hakusamehewa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo unapata chance ipo, ni wewe tu mwanadamu ujiandae kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu na wewe. Kwa sababu gani? Yani mazungumzo na maneno na mazungumzo na amali unayofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah ndiye anaitakabali, sababu yeye ndiye analipa. Na akasema amalukum fihi maqbula, anfasakum fihi tasbih, naumukum fihi ibada, ni kila kitendo unachokifanya. Kwa hiyo utashangaa, yani ile tu mwanzo wa kumi ya kwanza, bila shaka wewe ukiwa umenyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeamka katika sala za usiku, umewasamea waliokosea, umekuwa ni mtu mwenye kuunga unga famili, umekuwa ni mtu ambaye kwamba unapatanisha watu na kadhalika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko karibu na wewe na atakusamehe. Kwa bila shaka msamaha utakuwa upo, Al-Habib Sheikh Yasir. Na swali lingine lilikuwa ni masala ya wenye wanaoishi bila ndoa.
Ya wanaoishi ndio.
Ustadh Yasir, ifahamike kwamba kuishi bila ndoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu moja kwa moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio maana katika kitendo cha zina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuambia wala taqrabu zina, hakutuambia tusizini, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba usije, yani kuna kitendo ambacho kitakachokukaribisha kwenye zina, achana nacho moja kwa moja.
Kweli kabisa. Hata kule kukaribia. Ndio. Sadaka.
Sisi tumejengeka kwamba tunakaa tunaishi ile kama wanavyosema wazungu kama we stay.
Ndio.
Na baada ya kwamba tunakaa mwaka mzima, ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anasema ah, wewe sababu Ramadhani ingia ni mwezi mtukufu, acha tukae kando kando, alafu baada ya Ramadhani kwa hivyo haramu, kama vile alivyosema Mtume kama dhumuni yake hadithi ama haramu nini, haramu ya Muhammad ni haramu mpaka siku ya Kiyama, na halalu ni halalu mpaka siku ya Kiyama.
Wacha tukae tutengane kidogo, ehe. Turudi kama kawaida. Ni kweli. Kweli kabisa.
Kwa hivyo itakapofika kwamba ni jambo hili ni la haramu, si kwamba ni la haramu tu Ramadhani. Ramadhani labda inazidi kuwa haramu, lakini hata kabla ya Ramadhani ni haramu zaidi.
Kabisa.
Na huwa wanashindwa kwa nini vijana wa kiume na wa kike wanashindwa kulikumbatia jambo hili ambalo kwamba ni jambo la muhimu na ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli kabisa habibi.
Mtume anatuzungumzia masala ya ziwaji, sema nikahu min sunnati, si ni kweli?
Ndio. Ehe. Kabisa.
Wa man raghiba an sunnati falaysa minni.
Falaysa minna.
Kwa hivyo yani kuoa ni katika nyenendo zangu mimi Bwana Mtume, na yeyote ambaye atakaenda kinyume na nyenendo zangu hayuko pamoja na mimi.
Kweli.
We kila siku unaenda kuswali unasikia shahadu anna Muhammad rasulullah, unaenda kwenye swala, huyu Mtume amekuelezea kuoa ni katika nyenendo zake.
Kweli. Kweli.
Sasa ikiwa wewe unakaa na mwanamke kwenye nyumba moja na huyu mwanamke hujafunga naye nika, kwani nika ni kitu gani?
Ndio.
Yani jambo dogo ni kuhalalisha tu kumuita shekhe kuwa kwa mfano na mashahidi katika baadhi ya madhahib au katika baadhi ya madhahib nyingine bwana ni wewe na imamu, kama yule mtu ambaye kwamba anajiweza, sio bikra, anaweza kajinini mwenyewe na ana wali wake, wakafungisha ndoa.
Ndio hayo.
Watu wanasema lazima weke sherehe kubwa na kadhalika. La, ni wewe kufunga kitu kidogo hichi cha ndoa. Kwa hivyo unapofanya la haramu nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pia ni haramu. Kwa hivyo hamna mahali kwamba imekuhalalishia wewe kwamba nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba una ruhusa habibu wangu, ndio mwezi wa Ramadhani uweze kumtoa.
Una ruhusa. Ndio.
Kwa hivyo tunasisitiza vijana wetu, ni jambo jepesi. Unamuita ustadh kama ni Ustadh Yasir, unamuita ustadh kama ni Ustadh Mahmud Gibe na kadhalika. Wako hapa bondeni wengi, sasa hata na wengine wako mashekhe wengi hapa bondeni. Kuna Sheikh Sheikh Ahmad yuko pale kambi Somali na kadhalika, kuna kina Ustadh Adnani na wengine, kuna Ustadh Nuru, wako ni ustadh wa hapa hivi. Unakuwa na wao, unaenda unaambia jamani, mimi nina mtu hapa hivi nimempenda, nataka tufanye nini? Nataka tuhalalishe. Anakuja na kuhalalishia. Kwa hivyo Ustadh Yasir, mimi naona kwamba hili jambo vijana wanatakiwa wajitafakari sana na waone kwamba wao wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wajaribu kukiri kwamba wametenda madhambi, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweze kuhalalisha jambo hili ambalo kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sisi tunataka shafaa ya Mtume, si ni kweli?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Siku ya Kiyama.
Kweli kabisa baba. Kabisa.
Narju shafaata min Muhammad, lau kuntu artaki bil Muharram.
Kabisa. Kabisa.
Ndio nataka shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa.
Kwanza Mtume, ikiwa unataka shafaa yake Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye atuweze kutupa shafaa siku ya Kiyama, sisi tuende na yale mambo ambayo ametuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Kabisa. Kabisa.
Nafikiri naam,
Sasa nahisi kwamba vipi sasa ustadhi, leo tutaweka mchakato gani? Yaani kwa mfano kuna watu wanasema mtu mimi sasa hivi siwezi kufanya, labda sina hali nzuri, labda sasa hivi mimi siwezi kufanya kwa sababu labda sijajipanga.
naam, Naam.
Unahisi kwamba tukitumia mchakato upi itatufanya ama itawawezesha wale ambao kwamba hawawezi pia wao labda wanasema kwa sababu ya uwezo, kwa sababu labda ya matatizo, kwa sababu ya kutokujipanga.
Naam.
Mimi nilikuwa nahisi kwamba tunaweza kujitolelea wale ambao kwamba leo wanaona kwamba hawawezi, labda hiyo walima ile waalimu wala ubishate kwamba hawawezi kuitimiza, kama wanaweza kujikusanya waje tukae kwamba oh, sisi wao wanataka kwamba wanataka hili jambo labda la ndoa, lakini imekuwa ni hawana uwezo.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Basi ikiwa wao watakuja kwa pamoja, tuangalie vipi tutawaoza.
Naam. Sawa sawa.
Unaonaje mchakato huo?
Mchakato huu ni mzuri Al-Ustadh Yasir, na huu mchakato mimi nimeona kwa ndugu zetu Tanzania wa jirani.
Ndio, ndio,
Tanzania kwa mfano Tanga, kila mwaka wanafanya kuwaozesha vijana 100.
subhanallah, Allahu akbar,
Juzi wamefanya Dar es Salaam, wameozesha vijana 300.
ndio
Arusha pia vile vile kuna sehemu ambao wanakusanya vijana wanaozesha kila, yani kwamba wana hizi michakato.
kabisa
Kwa hiyo na sisi pia tukianza michakato kama hizi tunaangalia vijana wangapi ambao kwamba wapo hapa hivi, kwa mfano kama ni sehemu yetu ya Bondeni na kadhalika, wakaelezwa, wakaambiwa, wakapewa maalumat, wakaelewa, kisha baadaye ikaandaa hiyo inaitwa zawaju jamai, ambao is cost nothing.
kabisa
Kwa sababu kwa mfano tukiwa tuko na kiongozi, kwa mfano tukimfuata kiongozi wetu wa jimbo hili la biashara Fadhili Msuri, akaelezewa jambo hili kwamba Bondeni kuna vijana wa Kiislamu ambao wanataka kuoa, kwa sababu ndio labda inaweza kuwa uwezo wao wale hawawezi, ikachukuliwa kwa kiongozi Fadhili, ikachukuliwa baadhi ya viongozi wengine.
kabisa kabisa, ndio, ndio, ndio
Sisi madai pia vile vile tukaangalia kwamba chochote tunachoweza tumsaidie huyu, kwa sababu tumeambiwa tuhalalishe ile la halali.
kabisa, kabisa.
Kwa hivyo wewe pia kama una shilingi yako moja, Ustadh Yasir na mwingine kadhalika, tuna uwezo. Ni wazo zuri sana, ni fikra nzuri Habib.
Wallahi inshallah Allah tufanikishe, kwa sababu kweli hata nilisikia pia kipindi cha nyuma alikuwa amesema kiongozi Fadhili kwamba wajikusanye watu 10, iwe wakishafika 10 wawe wanafanya ndoa kwa mfano kwa pamoja.
Naam, naam. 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 Naam.
Sema mpaka sasa hivi hakuna waliojitolelea, na wengi nahisi kwamba wanakosa kujitolelea kwa sababu ya haya.
Ni kweli. Naam.
Sasa la tatu, usichoke, lakini kwa masuala yangu ni mengi.
Hamna shida habibu wangu. Labda kabla ya jua la tatu hapa kwenye nini, kwenye kiongozi pia, sisi madai mashekhe pia kuna umuhimu wa sisi kuongea na hawa vijana, kuwaeleza umuhimu wa ndoa na kuwaeleza kwamba ni jambo ambalo kwamba linawezekana wakati wote ule, kwa sababu anapokuambia nipe muda wa kusubiri, labda unashangaa huo muda labda mwaka mmoja, na katika huo mwaka mmoja bado yuko na yule binti, unaona?
Tatu, ndio, ndio, inshallah ni kweli kabisa, ndio bado anaishi, yani ni yale yale, kama ni matumizi ni ile ile, ndio.
Na ndio hivyo sisi tunakula Habib, tunakula na hivi vyakula vyetu vya kisasa ndio tunashangaa unakula usiku, kuna nini ndizi za mzuzu hizi eh? Bwana mmoja alizuru Tanzania akapewa ndizi ya mzuzu, baadaye akasema mbona kabisa.
Alhabibi, sio mchezo, zina matatizo, hulali wallahi lazim kweli.
Sasa unapata vijana wetu wanakula vitu kama hizi, hulali kabisa. Vyakula unapata umewekewa zile nini manakshi nakshi pale katika, kama ni chai au ni uji na kadhalika, kuna nakshi nakshi nakshi.
Alhabibi, na mihogo yana hatari haya, vitu vya joto hivi sio vizuri kwa kweli.
Usiku unapata na mihogo mihogo ya nazi Habibu, angalia joto linakuja usiku habibu wangu. Sasa inabidi lazima sasa utaenda kwa kutoa la haramu, inabidi.
Ah, kweli habibi.
Kwa hivyo sisi madai pia mashehe ni muhimu sana kuwafuata vijana na kueleza jambo kama ile.
Wallahi inshallah.
Afwa, na ilikuwa swali yako la nini sasa?
Kabisa, Allah tufanyie wepesi inshallah. Ehe, sasa lililopo kwamba kuna hivi watu ambao wamesilimu sasa hivi na wanakuwa hawawezi hawajui hata kuswali.
Naam. Naam.
Sijui kwa hili nalo tutaliangazia vipi, maana tumejaribu sana mara kwa mara kwamba tuwaeke jamaa, oe jamani, ni mluslimu jitokezeni, tuje tusomeshane, tujue namna ya kuswali, lakini naona bado tunajivuta sana.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam. Ni kweli.
Na tatu, pia kuna wale ambao kwamba tumezaliwa katika dini ambao labda tukipata elimu vizuri, kwa sababu kama kuna mmoja nimemwona siku moja anasoma ile karatasi ya chapashoka, akasema bana, wewe kwa nini unatupa ile karatasi na imeandikwa Qurani?
Sawa sawa. Naam. Naam, naam.
Kwa kweli ni aibu ya, kwa sababu yani ina maana kwamba elimu zetu zimefika yani kiwango hichi ndo kipo yani kwenye ground, na mtu sasa anaona kwamba kila siku mimi nitaonekana vipi?
Sawa sawa. Ni kweli. Sawa sawa. Naam.
Yani siku zote ina maana nilikuwa na swali nilikuwa sijui.
Ni kweli.
Umeona vile naofanya kwamba watu wasije wakajitokeza mbele katika kusoma. Sasa mimi hata nilikuwa kuna siku nimepata wazo nikiwa msikitini nikasema kwamba leo nataka kila maamuma amsikize mwenzake, lakini nikaona labda italeta aibu ya kuna mtu ataona nataka kutukosea heshima.
Naam, naam. Sawa. Sawa. Ni kweli.
Mimi miaka yote na maana mimi sijajua kuswali, lakini ni kwamba nikushajiisha ili pia pengine ndio kweli unajua kuswali, lakini kuna sehemu labda wewe unakosea na hujawahi kujua ama hujataka kujua, na huenda labda tukisikizana hivi utajua sehemu hapa, kumbe hapa mimi wasiko correct, hapa nita correct, hapa labda mimi niko correct.
Naam. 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 Ni kweli.
Na huyu mwenzangu ndio yuko correct, ukamcorrect.
Naam.
Sasa hivi ni vitu ambavyo kwamba katika mimi nimehisi katika mwezi huu inshallah Mungu akituwafikia, yani tuliangazia sana kwanza swala la sisi kuwasomesha kwanza waliosilimu, wazee ambao kwamba hawajui.
Naam. Naam habibi. Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio nimekwambia ikiwa leo kweli kabisa mtu anasema usitupe hiyo karatasi, ni Qur'an unaitupa chini, na ni karatasi ile imeandikwa maandishi ya Kiarabu ya chapashoka, ni aibu ya na ni vitu vinatokea, na si kwamba haimaanishi kwamba labda ni aibu.
Sawa sawa. Hapo sasa. Naam. Sawa sawa. Ni kweli? Ni kweli sana. Sana.
Ndo kama siku moja namwambia mwingine kwamba hii dini haikuletwa kwa watoto. Hii dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa wakati ana miaka 40.
Allahumma salli. Sana.
Inamaanisha kwamba ameanza kusomeshwa akiwa na miaka 40.
Sawa.
Kama ingekuwa dini hii wenye kushika ni watoto, asingelipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mzee.
Ni kweli.
Kwa hivyo si la mtu leo ukajua na wewe ni mzee ndio ukahisi kwamba mimi sifai kusoma sasa hivi, watu wataniona vipi? Mimi miaka yote hiyo nimekaa. Ina maana si afadhali ujue sasa hivi kuliko ukose mpaka utakapokufa.
Ni kweli.
Umeona? Sasa hebu niambie mchakato upi tuufanye kama ni misikiti yetu, kama tuseme ni kama kuanzia saa 10, vipi tutafanya ili tuweze kupata Waislamu wote elimu yetu iwe sawa kwenye kuswali.
Sawa sawa.
Bismillah.
Asante habibi, swali lako ni la muhimu sana.
Naam.
Mimi umesema karatasi ya chapachoka nikakumbuka kisa kimoja.
Ndio.
Kuna bibi mmoja alikuwa anapita njiani akapata karatasi imeandikwa barua na Kiarabu.
Ndio.
Akaichukua ile karatasi akaibusu, akaibusu, akajifuta nayo usoni kwake. Kisha baadaye akaiweka mfukoni akaenda nyumbani, akampelekea mwanae, anambia mwanangu, angalia maandishi ya Qur'ani haya nimeyakuta kule barabarani watu wanakanyaga.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Baadaye yule mwanae aliposhika ile karatasi, kumbe ni mpenzi, kamwandikia mpenzi wake barua ya Kiarabu kwamba nakupenda, nimekumisi na kadhalika.
Kwa Kiarabu, subhanallah.
Akamwambia bibi, hii sio maandishi ya Qur'ani, maandishi ya Kiarabu, lakini ni barua ya mpenzi.
Kweli. Unaona inavyosikitisha.
Kwa hivyo ni mambo ya kusikitisha sana kwamba umma wetu unakaa bila kusoma.
Kweli.
Na tukiwa kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume atuambia talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, si ndio?
Ni ukweli. Sallallahu alaihi wasallam wa ala Muhammad wa ala kulli muslim. Kweli. Wa muslima. Kweli kabisa.
Yaani kwamba ni faradhi, ni utafutaji wa elimu ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke.
Kabisa habibi.
Sasa vijana wetu unapata mchango mkubwa Alhabib Ustadh Yasir, sisi wenyewe tunachangia, tunawasilimisha vijana, kisha baadaye baada ya kuwasilimisha tunawaacha.
Ndio. Ni ukweli. Ni ukweli.
Inatakana kabla ya kumsilimisha kijana, ngaja tumeambiwa vitu vitatu viharakishe: kusilimisha, kuzika na harusi, si ni kweli?
Ndio. Kweli. Na kweli kabisa.
Hizi vitu vitatu ambavyo tufanye haraka sana. Kweli mtu amekuja anataka kusilimu, mimi naona ni mzuri kumuuliza bwana, kwa nini unataka kusilimu?
Kabisa. Hapo hapo. Kweli.
Alafu baada ya kusilimu uko tayari kusoma? Kwa tusimwache.
Ndio.
Unapata vijana wengi wamesilimu, alafu baada ya kusilimu anaitwa Rashidi, anaitwa Ahmad, anaitwa Juma, anaitwa nani, kisha baadaye dini yake haijui.
Ndio. Ni ukweli kabisa.
Ndio utapata hata ukienda pale mahali pa kutana, atawadha tu, bora ametawadha, ameingia msikitini, ana swali kwa kufuata.
Basi.
Ukimwambia unafanya nini hajui.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ustadhi, nafikiri tulete fikra kwa pamoja kama madai, fikra yako, fikra yako na fikra ya masheikh wengine, tuangalie tutakaweza kuwasaidia hawa watu, kwa sababu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiza vikao haviwezekani.
Ndio. Ndio. Allah atufanyie wepesi ya Rabbi. Wallahi. Ni ukweli.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakuwa na imani kubwa sana. Kwa hivyo kunakuwa kuna ubora, kunakuwa kuna jambo zuri na la maana zaidi la kuweza kuungana na kuwaleta vijana pamoja, tuangalie ni kitu gani labda wanachokipenda zaidi, tukakifanya ni kama vile wanakuja katika program fulani.
Nyingi kweli, na pia nafasi. Ndio.
So katika hiyo program na sisi tunaingiza program yao kwa kuweza kujua dini ya kwao.
Ndio. Ni ukweli kabisa.
Alafu tuweze hata kama ni ustadhi mmoja ambaye anaweza kuwa akawekwa, hata kama ni kulipwa, sababu unajua sisi tumefanya dini kwamba mtu ajitolelee bure.
Ndio. Kweli.
Na hapa tunapodunisha pana mashekhe wetu na maustadhi wetu kwamba mtu hii dini ni ya kujitolea, kwa hivyo jitolee bure.
Ndio. Ndio.
Na la, mali Uislamu umesimama kwa mali ya Bibi Khadija salamu alayha. Ni kweli?
Kweli kabisa.
Kwa ni kwamba kama sio mali ya Bibi Khadija, Bwana Mtume baada ya kumpata Bibi Khadija ndio Uislamu uliweza kuenda. Kwa hivyo ilipatikana kiswali kabisa.
Ilisukumwa na mali.
Kwa hivyo leo pia ustadhi dai anayetaka kuja kuwafunza hawa, tuangalie pia sisi Waislamu kama kweli tuna uchungu na dini yetu, tuchange kitu kidogo kidogo, tumsaidie yule. Nafikiri hiyo ndio fikra yangu. Sijui kama unaweza kuwa na fikra nyingine.
Ni nzuri, ni fikira nzuri zaidi tena sana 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 sana.
Naam, naam.
Na la muhimu ndo kama hivyo, kwanza ni wajue umuhimu wa kusoma, kwa sababu ndo kama hivyo mtu unamwona kweli anarauka, anaingia kama ni salatul fajri, wengine wanaamka basi kama ni tahajjud wanatamani waswali na wanaswali hivyo hivyo na kutokujua kwao.
Naam. Sana sana sana. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa huoni kwamba itakuwa ni kama vile, yani ni kama kuchota maji kwa kikapu, wanajibidisha kwa kweli, alhamdulillah.
Ni kweli, ni kweli. Sana sana sana.
Lakini kwa nini ndio maana inapatikana swala hizi zinakuwa hazina athari? Kwa sababu ni swala imesimama Basi na mtu kujua anafanya nini.
Ni kweli.
Imekuwa ni swala za practice.
Hapo sasa.
Sasa Mungu akitufanyia wepesi inshallah.
Naam habibi.
Nataka tuweke at least michakato na mikakati mizuri.
Sana sana.
Kwamba basi hata kama ikiwa, kwa sababu wengi labda wanaona haya sisi wao kuja Basi sisi tuwafuate.
Mtu mkubwa na nini na kadhalika. Tuweke darasa za watu wazima, ya kufuatwa pia ni nzuri, au kuweka sehemu fulani ambayo sio kwa msikitini. Labda mtu anaona msikitini nikionekana mimi nenda kusoma kule na utu uzima wangu, iangaliwe sehemu kama ni kijinyumba cha mtu na kadhalika, kwa sababu hata zamani unapata maswahaba walikuwa na wafata watu katika kuwatangazia dini moja kwa moja manyumbani kwao na kadhalika na nini vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
Naam, naam.
Basi hilo mimi naona ndio litakuwa ni la sawa zaidi.
Sawa sawa sawa.
Swala la tatu.
Naam habibi.
Je, hii kuhusu futari inakuwaje ustadhi, kwamba unajua siku hizi tumekuwa nafikiri Waislamu wote tunakuwa tunabembea.
Sawa sawa.
Kwamba kwenye kutoa, anayetoa ama anayetakiwa kutoa sana ni yule ambaye kwamba ana uwezo.
Ana uwezo.
Je, sisi ambao kwamba hatuna uwezo kwa mfano, hatufai na sisi kutoa?
Sawa sawa, asante. Ustadhi ameuliza swali zuri, si kwamba anauliza kwa sababu hajui, anauliza kwa sababu ya faida zetu sisi ambao tunasikiliza na sisi nyinyi ambao mnatuona inshallah, kwamba ni yupi ambaye anafaa kufuturishwa. Mtume katika sallallahu alaihi wasallam alipoelezea katika hadithi yake alielezea masala ya kuhusu kufuturisha. Sema ayuha nas, katika madhumuni ya riwaya, man fattara minkum musliman, yani katika madhumuni yoyote yenye watu, yoyote ambaye kwamba atakayemfuturisha muumini au muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa madhumuni ya hadithi kwamba atakuwa na ujira mkubwa. Masahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, walaysa, sio katika sisi, sio wote katika sisi tunaweza kufuturisha.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia, ittaqun nar walau bishaqqi tamr, ittaqun nar walau bishurbatil ma.
kabisa, Ndio.
Mtume aliwaambia, iogopeni moto, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walau punje moja ya tende.
Kabisa.
Ogopeni moto, mcheni Mwenyezi Mungu walau kwa glasi moja ya maji.
Kweli kabisa.
Ustadhi Yasir, unakumbuka zamani sisi tukiwa bado vijana, Ikiwa wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia mbele ya haki, wakipika iftar wanasema lazima tupeleke jirani jirani, watu wanaungana, huyu anatoa hapa nyumba, yani nyumba unapata mtu hata chakula chako ulichokipika ufuturu, pata nyingi zimekuja na wewe umepeleka kwa sehemu zingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna uwezekano sisi tunaweza hichi kijambo kufanya. Kwa mfano wewe unaweza kwamba umepewa tende tano, fanya witri yako ni moja kufuturu au tatu au tano, Hiyo moja bakia nayo mfuturishe mwingine, ni ya kwako, lakini unapompa mwenzako umemfuturisha, unapata thawabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kukirimiana hii. Asante.
Sasa kilicho ndo mimi mara kwa mara yani wanashindwa kwamba yani kilichopungua ama kilichokosekana ni nini?
Ni imani
ambayo ilikuwepo hapo awali na sasa hivi hamna.
Sana.
Na ukiangalia kipindi cha nyuma watu walikuwa na neema zaidi, na si kwamba walikuwa ni matajiri, ni wale wale,
ni wale wale habibi,
lakini zilikuwa zinaweza kupatikana hii ikramu. Lakini kinachopotea sasa hivi ni nini?
Nadhani tumepoteza ule utu kwanza, Alafu tumepoteza imani.
Ndio.
Imani yetu imepungua sana Kwa kiasi cha kwamba leo mpaka mtu anapika iftari akisikia kuna Muislamu anakuja, anaona itamuishia.
Kweli. Subhanallah.
Anaona itamuishia, sema iftari bwana ni ya kwangu, nimeandaa kwa ajili ya jamaa zangu, anaweza kuja akapunguza ile kidara. Ajui kwamba yule ni baraka. Mgeni, idha jakum dhaifun karimun fakrimuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia akiwajieni mgeni mkarimu mkirimuni.
Kabisa.
Sasa inaweza kuwa labda yeye kuja kwake ni baraka na tukafungukiwa na mengi.
kabisa,
Sasa wewe ukawa labda ile riziki yako ambayo umeifungia ukakosa mengi. Sasa ni imani imekosekana, ukarimu umetokana, umetukosa, ubinadamu pia hatuna. Yani yale mambo ya zamani hayapo tena, ambapo kwamba wazee wetu walitufunza kuwa na umoja. Waangalia kwa mfano kama tunazungumzia masala ya zamani, watu wakaenda kuswali tarawih kina mzee Rashid Kakao na kadhalika, ule mwanzo wa Ramadhani ilivyokuwa kiukaribisha na kadhalika, wazee na matwari na machozi. Mwisho nikimnukuu nini mzee Rashid Kakao akiaga Ramadhani, muada muada ya Ramadhan, muada muada ya katika kumi ya mwisho watu wakilia habibi, watu wakilia. Leo unaona hakuna. Leo hata swala ya tarawih msikitini unapata kwamba watu hawapo, unapata labda wazee ndio walikuwepo, wazee washaondoka, vijana pia mtu akishaswali salatul ishai ndio hivyo alafu pia tumeingiza ingiza kwamba tumekosa kwamba baina yetu pia sisi tunaingiza ile kwamba hatuna ile umoja wa kupendana kama zamani. Unapata mtu ni familia moja lakini wachukiana, watu ni wamoja lakini pia hawana ile utulivu baina yao. Ndio vitu ambavyo kwamba vinatufanya sisi kwamba tuna mimi nadhani kwa hii labda Ustadh Yasir ndio maana unapata watu wanakuwa na roho moyo mgumu na mambo yaendi.
Ni kweli kabisa habibi. Hapo ulivyosema ni kweli sadakta Ustadh Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Naam, naam. Atuwezeshe.
Inshallah.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa sisi madai pia kujaribu kuwakumbusha. Tujue kuna sana, kuna hadithi inasema annasu niyam idha matu ntabahu, watu wamelala wakifa wanagutuka.
Kabisa.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa sisi kuwagutua watu.
Ni kweli kabisa.
Ya Rab.
Neema zipo, ni sisi sasa hivi kujitoa na kujitolelea, yani tunaweza kufika tunapotaka, lakini mpaka tujitolelee kwetu.
Ni kweli
Sasa kwa haya machache inshallah, Ustadh Shabi, hebu tupe dua kidogo tumalize, alafu tutaendeleza kesho inshallah.
sana sana. Ustadh Yasir, dua tupa, lakini tuombe Mwenyezi Mungu zaidi atufungulie na sisi tusisauliane katika dua.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Nadhani huu ni mwezi wa kusameheana ustadhi.
Ah, kabisa, amin. Mungu atujalie kusameheana.
Mimi kwanza tukiwa sisi hapa hivi wawili, kama kuna mahali tulikuwa tumekwazana ustadhi, mimi kwanza nikutangulie kuomba wewe msamaha uweze kunisamehe, na mimi najua hamna mahali uliponikosea mimi, angalau yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi amali zetu, kwa sababu naambiwa wa amalukum fiha maqbul katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin. Ah, mimi hamna popote rafiki yangu, hamna popote rafiki yangu. Amin. Kabisa kabisa habibi.
Sasa ndio amali, ujue kuna kusihi saumu na kuna kukubaliwa saumu.
Ndio. Kabisa.
Saumu yetu inaweza kuwa imesihi Habib, lakini haijakubaliwa.
Ni kweli.
Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu angalau tujalie saumu zetu ni miongoni na zile zenye kukubaliwa, na zikubaliwa ni kwamba tunaondoa mafundo ambayo tunayo baina yetu sisi.
Makbulini ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Ndani ya mioyo yetu ya Rabbi.
Yaani wewe unamkosea Mwenyezi Mungu mengi, lakini ukienda kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kusamehe.
Kabisa. Kabisa.
Sasa sisi baina yetu Habib, kwa nini tuwekane?
Wallahi kweli tunabebana nini ya akhi?
Kwa nini usema mimi fulani siwezi kwa nini? Na ndio maana tunahusia pia ndugu zetu Waislamu, yani kando na kwamba tu mko na kiongozi, tuko na kiongozi Fadhili Msuri ni kiongozi wako tu wa biashara.
Ndio. Ndio. Kweli.
Pili ni Muislamu wenzetu.
Ni kweli.
Sasa wewe unapokuwa na issue labda zako za kibinafsi, mfuate wewe kama wewe muongeleshi, lakini masala kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe kama kuna mali mlipitana msamehe, kwa sababu wewe unamhitaji Mwenyezi Mungu na yeye pia anamhitaji Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hivyo dua ni ya muhimu Alhabib, pia na wewe tukumbuke katika dua. Mimi kwanza kuomba dua pia, dua ni sote tuombeane dua.
Amin.
Kwa hivyo niomba wewe tuombe dua Habib.
Tuombeane dua wallahi. Hayo tuombe wewe ya Rabbil alamin.
Ya Rab.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu dua ambayo kwamba imepokelewa mojawapo ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni dua ya kuwakumbuka marhumina na vile vile kuomba riziki pana, tukisema Allahumma adkhili ala ahli quburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi kulla ja'i, Allahumma qsu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma kulla asir, Allahumma asli kulla fasidin min umuri muslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudda fakrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dain wa aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Ndio. Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu awarahimu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, awaponye wagonjwa wetu, atukidhie haja zetu kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Amin ya Allah. Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
Walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Allah ahsantum, shukran sana.
Alhamdulillah.